Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Imekuwa ni shukrani sana kwa wewe ambaye tuko pamoja moja kwa moja katika Zaleo TV. Tunatoa shukrani za dhati baada ya kuendelea kuzifuatilia simulizi zetu nzuri, kufundisha na kuelimisha bila kusahau kuburudisha. Leo tunaingia katika simulizi nyingine inaitwa Isabela. Isabela ni nani? Kisa gani kinachomhusu Isabela? Twende moja kwa moja katika simulizi yetu nzuri ya Isabela, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Mtunzi wa simulizi hii ni Ahmadi Mdoe. Ni kisa cha kusisimua kinachomhusu binti Isabela. Isabela ni binti mrembo sana, haijapata kutokea katika ardhi ya kijiji cha Matimila kilichopo pembeni kabisa ya mji wa Songea, lakini pia ni kando kando ya safu ya milima ya Matogoro iliyopo pembezoni mwa mto Ruvuma, ambao ni mpaka wa Tanzania pamoja na Msumbiji. Baba yangu alishawahi kuniambia makabila mengi ya kusini kama Wangindo, Wamagingo, Wamakonde, Wamwela na Wayao na mengine mengi yalisafiri kupitia pembeni ya mto huo yakitokea ziwa Nyasa na kufanya shughuli zao ama makazi yao pembezoni mwa vijito vinavyomwaga maji katika mto Ruvuma. Kabla ya kuendelea na safari ya kuelekea Lindi na Mtwara, kuna kipindi kutokana na mila na tamaduni zao walikuwa wanaogopa mtu aliyeweza kufariki ama kufa. Waliweza kuwatupia wafu kwenye mito hiyo. Baada ya kufanya matukio hayo, kitu kilichoweza kusababisha mauzauza kwenye mito hiyo na vijito vinavyopeleka maji mto Ruvuma. Kati ya vijito hivyo ndipo kuna huu mto Matimila ambao wakazi wa eneo hili walitegemea mto huu kuchota maji kwa matumizi ya nyumbani. Lakini turudi moja kwa moja kwa binti Isabela. Licha ya kuwa mzuri kuwavutia vijana wote hapa kijijini pamoja na vijiji jirani, lakini binti huyu ambaye alikuwa anaishi na bibi yake na kaka yake hakuwa ameolewa, licha ya kuitwa Mbuya Mundu, ndivyo watu walivyokuwa wakimuita. Kila kukicha aliwakataa kabisa wanaume, na kiukweli watu walimuogopa sana yeye pamoja na bibi yake. Wengi walimshutumu kuwa ni mwanga, yaani mchawi. Inasadikika bibi yake Isabela ndiye aliweza kuwaua wazazi wa Isabela na kaka yake Kadoda. Sio kwamba vijana walikuwa hawaji kumchumbia Isabela, walikuwa wanakuja kwa wingi sana, lakini Isabela aliwakataa kabisa, akisema kuwa kuna mtu anakuja kujitambulisha kwao. Kitu kingine cha kushangaza ni kwamba Isabela hakuwahi kuonekana na mvulana yoyote pale kijijini, japokuwa alikuwa ni mzuri sana, mwenye kuvutia, mwenye ngozi laini na ngozi nyororo sana. Siku moja Isabela alikuwa ameenda kuchota maji mtoni. Ilikuwa ni kawaida yake, mara nyingi huwa ana tabia ya kuchelewa sana kurudi pindi anapoenda kuchota maji katika mto huo ambao uliweza kusifika kuwa ni mto ambao una mauzauza. Siku hiyo baada ya kuondoka nyumbani kuelekea mtoni, alifika mtoni na kukaa pembeni ya mto akiwa amelikalia jiwe. Haikuwa kawaida ya mtu yoyote kukaa kule mtoni, kutokana na mto huo ulisadikika kuwa ni mto wenye mauzauza kwa kiasi kikubwa. Tena ukiwa peke yako ni hatari zaidi, hasa kwa mtoto wa kike kama Isabela kukaa peke yake katika mto huo. Ni kama Isabela alikuwa anamsubiri mtu fulani, huku wakati wote macho yake yakiwa kwenye maji, akionyesha shauku kubwa ya kukiona kitu ambacho anatarajia ama anakingoja. Na huu ndo mwisho wa simulizi yetu katika sehemu ya kwanza. Je, unadhani Isabela anamsubiri nani? Je, unadhani Isabela kitamtokea nini katika mto huu wa mauzauza? Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata simulizi mbalimbali na simulizi zote ambazo zitakuwa zinajiri. Na hii ni Zaleo TV, na hii ni sehemu ya kwanza ya Isabela. Tuendelee sehemu ya pili, kitu gani ambacho kitajiri? Mji huu ni mji wa ajabu, ni mji wa hatari, hasa mto huu ni mto wenye mauzauza. Kitampata nini Isabela katika sehemu hii? Endelea na sisi katika sehemu ya pili, tutakujuza kitu gani ambacho kitamjuza moja kwa moja ukiwa na sisi, na kutakia siku njema.